Amen. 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 Amen.
Amina, tumshangilie Bwana kwa makofi. Baba yetu Askofu amefika. Amina, basi nimkabidhi maiki mchungaji kiongozi wa parishia Mafiga. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ugeni wetu ambao umetufikia, na nimkaribisha askofu wetu wa jimbo la Mashariki aweze kumkaribisha askofu wetu kwa ajili ya kuzindua jengo letu. Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaye furaha kabisa ambayo tumekuwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kuomba Mungu atusaidie tufikie siku hii ya leo kwa ajili ya kuweka wakfu jengo ambalo watumishi wa Mungu wamejenga. Na leo tunayo bahati kupata kiongozi wetu wa kitaifa, askofu wetu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania. Basi ni heshima sasa tuweze kumkaribisha aendelee na zoezi lililokuwepo mbele yetu. Askofu mkuu, ni heshima yangu sasa kuweza kukukaribisha mahali hapa ili uweze kuchukua majukumu yaliyokuwepo mbele yetu. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Tunaukata utepe huu wa jengo hili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
The Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT Mafiga Galilaya Temple. Jengo hili la kanisa limefunguliwa na kuweka wakfu na askofu mkuu wa FPCT Stephen Mlenga tarehe 16 mwezi wa 12 2020.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa neema yako ya ajabu. Asante Bwana kwa ajili ya mchana huu wa leo. Jengo hili ambalo tumelifungua na tunapokwenda kuliweka wakfu mchana huu wa leo, tunaomba neema yako isimame pamoja nasi, e Mfalme wa amani. Yale uliyokusudia Bwana kwa jengo hili na majengo mengine yote yakaonekane kwa utukufu wako. Kwa Yesu aliye Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina baba, Bwana asifiwe sana.
Amina, ongereni.
Asante sana, tunamshukuru Mungu sana.
Watazamaji, huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili ambalo limefunguliwa leo rasmi. Nafikiri anayo maneno mengi ya kuweza kukuambia. Ngoja tumsikilize. Baba, umepata wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali. Unajisikiaje kama baba mchungaji kiongozi?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mungu kama mchungaji kiongozi Julius Fumbo.
Kwa siku ya leo ambayo nilikuwa naisubiria kwa furaha sana, sababu tulingojea kwa muda mrefu kanisa hili ambalo tumelijenga takriban miezi 9 toka tarehe 5 mwezi wa 4 mpaka mwezi huu. Tunamshukuru Mungu sana, washirika wamekuwa kipaumbele, wametoa fedha zao, lakini pia kanisa letu zuri la FPCT Galilaya Temple, washirika wetu wamekuwa ni mfano bora wa kuigwa. Wazee wa kanisa, mashemasi pamoja na washirika wote wamejitoa kwa pesa zao. Hakuna fedha iliyotoka nchi za nje, zote zimetoka ndani ya kanisa la Mafiga na watu wake.
Mchungaji, Mungu akubariki sana. Na nimepata taarifa zako ya jinsi ambavyo ulikuwa unasoma, lakini hapo hapo ulikuwa unasimamia ujenzi, hapo hapo na familia. Sijajua haya mambo yote matatu umeyaenda vipi mpaka yote yameweza kwenda vizuri, na leo hii imefikia hatua ya kufungua kanisa na mambo yote naona kwamba yamekamilika. Umefanya fanyaje baba?
Kweli nimshukuru Mungu kwamba nilikuwa masomoni kwa muda wa miaka 3 na nilikabidhiwa kanisa hili nikiwa niko masomoni, na ndipo tulipoanza ujenzi, tukavunja jengo lilokuwepo, tukajenga jengo la kisasa. Moja kilichonisaidia kwanza ni maombi. Tulianza na maombi ya siku 40, tukaja na maombi ya siku 21, tukaja na maombi ya mkanda na mnyororo kwa kanisa zima. Lakini jambo la pili, Mungu amenipa wazee wazuri wa kanisa ambao wanielewa maono yangu niliyokuwa nayo, walisimama pamoja na mimi tukaanza kwa pamoja. Lakini pia nashukuru mashemasi wangu wazuri ambao wanipa, wanielewa pia, tukafanya nao kazi vizuri. Ninashukuru pia kina mama, ninashukuru kamati yangu ya ujenzi, ninashukuru vijana wote na kwaya zote ambao nilipotangaza jambo hili kwa umoja na kwa pamoja, tuliungana pamoja na tukaanza ujenzi kwa pamoja, tukiwa na neno moja kwamba tutajenga kwa raha. Na leo kweli tunamshukuru Mungu. Nilipokuwa Dodoma nilikuwa narudi kila wikendi, lakini wenzangu walikuwa wanasimamia kila siku na walikuwa wakijituma wakijitoa. Wengine walikuwa wanalala hapa kanisani wakisimamia mafundi asubuhi wanaenda kwenda kazi zao. Kilichonisaidia ni maombi, kilichonisaidia ni mshikamano wa viongozi wangu, kilichonisaidia ni kuwa na bidii na uaminifu pia kwenye fedha za watu ambao walikuwa wakizitoa. Tulikuwa waaminifu sana kuzitunza pesa hizo na kufanya kazi inayotakiwa. Hicho ndio kilichotusaidia mpaka kufika hapa tulipofikia.
Hongereni sana.
Asante sana. Lakini pia ninamshukuru mke wangu Lydia Fumbo ambaye pia alikuwa bega kwa bega pamoja na wazee na kanisa pamoja na watoto wangu wazuri na watoto watatu ambao pia wamekuwa bega kwa bega wakifanya kazi hii kwa jinsi ambavyo inatakiwa. Na leo tuna kanisa zuri la kisasa katika mji huu wa Morogoro, sehemu inaitwa Mafiga.
Labda pengine mchungaji, nipende kujua kwa nini ulichagua kauli mbiu ya kusema kwamba tutajenga kwa raha? Ulikuwa na maana gani?
Wengi wanapojenga kanisa wao wanakimbia kanisa, wengi wanapojenga kanisa wao wanahuzunika, wanaumia. Lakini mimi nikasema hapana, kama vile Suleiman alivyojenga kanisa lake na watu wakalifurahia, na mimi nikasema Mungu yule wa Sulemani ndiye Mungu hata wa leo. Nikaambia wanangu, hakuna gwama, tutajenga wenyewe, tena tutajenga kwa raha. Na kweli tumejenga kwa raha, hakuna hata mshirika mmoja aliyehama. Mpaka sasa tumetumia zaidi ya milioni 82 pesa za Kitanzania, lakini hakuna mshirika aliyekimbia kanisa, na kila siku tulikuwa tunachangisha pesa kanisani.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Nipende kujua mchungaji, kabla mjavunja ile kanisa ulikuwa na washirika wangapi?
Kabla sijafunja ile kanisa tulikuwa na shirika 400.
Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa na uwezo wa kubeba watu 400
Kanisa la kwanza lilikuwa na uwezo wa kubeba 400 kwa ibada mbili.
kwa ibada mbili. Na kwa sasa hivi ili kanisa linabeba watu wangapi?
Mpaka sasa tuna washirika 550.
550.
Ndio.
Okay, nipende kujua ndani ya kanisa lako kuna idara ngapi?
Ndani ya kanisa langu kuna idara zisizopungua 8.
Tunaweza kuzifahamu?
Kuna idara ya kina mama, kuna idara ya vijana, kuna idara ya kwaya, kuna idara ya wababa, kuna idara ya sifa na mziki, kuna idara ya uchumi, mpango na fedha, lakini pia kuna idara ya mziki peke yao. Hizo ndio idara ambazo ziko hapa kanisani.
Hongera sana baba.
Idara ya watoto.
Asante sana. Mchungaji, hongera sana, mmefanya ufunguzi rasmi wa kanisa. Mpango mkakati wenu ni upi baada ya ufunguzi wa kanisa?
Mpango mkakati wetu baada ya kuzindua hili kanisa, moja, tuna mpango wa kuendelea kushuhudia watu ili watu waweze kuwa wengi, kama alivyosema askofu mkuu kwamba kwa neema ya Mungu tuna mpango wa kuwa na watu 3,000. Na kwa hiyo tuna mpango baadaye wa kupanua kanisa Kuna majengo yako mbele yetu, tunaendelea kuyaombea tupate pesa kwa ajili ya kuwanunua ili tuweze kupanua kanisa. Lakini tuna mpango pia wa kufungua makanisa mengine sehemu mbalimbali, kwa sababu kanisa ni la kimisheni. Kwa hiyo kama ni la kimisheni, tuna mpango wa kufungua ndani ya mkoa na nje ya mkoa na nchi nje ya nchi pia. Tuna mpango wa kufungua makanisa.
Neno lako la mwisho mchungaji, nikifahamu kwamba wewe ni mchungaji na wengi wanakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV. Na wengi wanajenga, na wanapojenga wanakutana na hili swala kwamba washirika wengi huwa wanahama. Unawaambiaje au unawapa mbinu gani watumie wewe ambaye umeweza kufanya ujenzi kwa raha kabisa, washirika hawajakimbia, hatujajua nyuma yake ni siri gani ulikuwa unaifanya mpaka washirika wakaweza kukaa? Karibu.
Jambo la kwanza, wewe mchungaji ni vizuri kuwa mstari wa mbele. Tunapotangaza michango, mchungaji wa kwanza. Lakini jambo la pili, mchungaji kama alifundisha askofu, uwe na neno la kunena kwa watu, ukizungumza neno ambalo limejaa uzima ndani yake, moja kwa moja na wajenga watu. Lakini jambo la pili, usiwavunje moyo watu. Hata kama mtu amechangia kidogo, mtie moyo kwamba unaweza. Jambo la tatu, usigombane na washirika,gombana na Mungu aliyekuita ili wakamate watu na watu waweze kuleta pesa. Hiyo ndio kauli mbili. Lakini pia usiamini hela kutoka nje wala hela wazungu. Amini wa Tanzania hawa hawa wana uwezo wa kujenga, kama vile Magufuli ambavyo amesema Tanzania ina wenyewe na wenyewe watajenga nchi yao.
Watazamaji wetu wa NYTV, tuko katika kanisa la FPCT hapa Morogoro, na hapa mbele yangu tunaye mama mchungaji, atakwenda kujitambulisha jina lake, pia atakwenda kutuambia tukio hili analizungumziaje. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watazamaji wetu wangependa kukufahamu majina yako, wewe ni nani na tukio hili unalizungumziaje? Karibu.
Mimi naitwa Lydia Julius Fumbo. Kwa kweli kwa tukio la leo tunamshukuru Mungu, ametufanyia kicheko. Yaani Mungu ametufanyia surprise ya nguvu. Tulianza ujenzi huu kwa kumtegemea Mungu. Mpaka hapa tulipofika ni Mungu tu amefanya. Lakini kwa akili zetu sisi kama sisi wanadamu tusingeweza, lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Mama, huu ujenzi mmejenga kwa muda gani mpaka kumaliza hili jengo?
Ujenzi tumejenga, tumeanza kipindi kile corona ambayo imetokea. Kipindi cha corona ambayo ndo tulianza ujenzi mahali hapa.
Na ninavyofahamu ya kwamba mtu unapokuwa unajenga, washirika wengi huwa wanahama. Sijajua kanisa hili lina washirika wangapi, na wakati mnaanza ujenzi, je, baadhi ya washirika walihama au waliendelea kuwepo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, washirika hawakuhama. Tulimtegemea Mungu kwa sababu mchungaji wetu alituambia tutajenga kwa raha, wala hataumia mtu. Tumemwona Mungu, washirika hamna aliyehama, kila mtu alitoa kwa kadri ambavyo Mungu amemjalia. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaahidi, zeni anatoa polepole, kazi ya Mungu inaendelea, ujenzi unaendelea mahali hapa.
Okay, unawaambiaje wale ambao yamkini hakuweza kushiriki, walitamani kuwepo lakini hawakushiriki, unawaambiaje?
Yaani wengine walitamani kutokana na majukumu mbalimbali, wengine tulipata meseji zao, walisema hatutofika lakini tuko pamoja na nanyi. Tunawashukuru kwa michango yao, tunawashukuru kwa maombi yao, na tunawashukuru kwa kututia moyo pamoja na umoja wao pia kuonyesha kwetu.
Okay, neno lako la mwisho mama, tayari kanisa lenu limefunguliwa. Sijajua mikakati yenu ya baadaye ni nini?
Mikakati yetu ya baadaye, ujenzi unaendelea, bado hatujaweka tiles, bado tunatamani kupanua kanisa. Kama mchungaji alivyosema anahitaji kuwa na washirika 3,000. Kwa hiyo bado tunamuomba Mungu, ujenzi unaendelea mahali hapa.
Mungu akubariki mama.
Amina baba, nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa jina langu naitwa Luciani Zakaria Mfuse.
Tupende kufahamu ya kwamba wewe ni mzee wa kanisa, katika hili kanisa una muda gani?
Nina miaka toka mwaka 2009 mpaka sasa,
2009 mpaka?
mpaka 2020.
Okay, tuambie katika mchakato mzima wa ujenzi, mambo gani umekutana nayo katika ujenzi?
Kwa kweli katika mambo ya kujenga, kwa kweli kwanza kunahitaji kuvumiliana ili muweze kwenda sawa. Bila kuvumiliana kwa kweli mtaona ujenzi haufai. Na tumepata mambo mengi sana, maana tunabidi kila siku mpitishe michango, watu watoe hela ili muweze kufanikisha ujenzi. Hayo ndio mapito ambayo tulikuwa tukiyapitia. Na wapo wengine ambao wanaweza kukatisha tamaa, lakini wanakuwepo na watu pia wakutiana moyo. Kwa hiyo unakuta kazi ya Mungu inaendelea.
Okay, ukiwa kama mzee wa kanisa ulikuwa unasimamia kitengo gani?
Mimi hapa nilikuwa nasimamia shughuli yote ya ujenzi hapa. Inamaanisha tulimweka engineer, lakini mimi nilikuwa nikisimamia. Kwa mfano kama kulikuwa na upungufu wa kitu fulani wananiletea mimi Bwana, tunataka tufanye hivi, tuongeze kitu fulani, basi mimi ndio nawakilisha kwenye uongozi mwingine.
Okay, katika ujenzi wenu mlishirikisha washirika au ni wajenzi kutoka nje? Maana wengine tunafahamu kwamba wanasema kwamba watu waliookoka huwa wafanya kazi huwa ni wavivu. Sijajua katika ujenzi wenu waliokuwa wanafanya kazi walio wengi walikuwa ni washirika au ni watu kutoka nje?
Aha, kulikuwa ni mchanganyiko, kulikuwa na wa kutoka nje, pia tulikuwa na washirika.
Neno lako la mwisho kwa washirika ambao wameshiriki ujenzi na leo wameshiriki katika ufunguzi wa kanisa.
Ndiyo. Neno langu la mwisho ni kwamba ninawashukuru sana sana kwa kushikamana kwa pamoja kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huu, na pia nawaomba tuendelee kushikamana ili tuweze kuendelea kufanya kazi ya ujenzi hata sehemu nyingine kwenye matawi yetu.
Mungu akubariki.
Amina baba.
Naitwa mzee wa kanisa Erasto Michael Ngeye. Nipo hapa Galilaya Temple FPCT Mafiga.
Okay, kwa taarifa ya mchungaji amesema kwamba muda mwingi alikuwa yuko chuoni na wengi ambao mlikuwa wamebaki hapa nyumbani walikuwa ni wazee wa kanisa, yamkini pamoja na wachungaji wasaidizi. Au huoni kwamba labda kulikuwa na ugumu kwa sababu mzee mchungaji mwenyewe kiongozi hakuwepo? Hiyo hali hamkuipitia?
Tunashukuru Mungu kwa sababu uongozi wetu tulionao ni imara. Kwa hiyo hata alivyokuwa yuko chuoni, mimi ni miongoni mwa wazee wa kanisa. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna uwezo wa kuwasiliana, tunawasiliana naye pale ambapo tunaona mambo yamekuwa magumu, hatuwezi, tunawasiliana naye, tunafanya maamuzi pamoja, na wakati mwingine tunamwambia aje mara moja kwa ajili ya yale mambo ambayo ni muhimu na kuweza kuyatatua kwa pamoja. Kwa hiyo kwa namna hiyo tulikuwa tumeshirikiana kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu mkubwa wa kusema sasa hapa tunashindwa kwenda, hamna.
Okay. Wakati mnavunja hili jengo, baada ya kulivunja mlikuwa mnasalia wapi?
Ili jengo tulilivunja kwa awamu kwa sababu mwanzo kwa kuna upande ambao ulikuwa umejengwa tayari na upande wa nyuma ulikuwa kwa kuna jengo pia la ofisi ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo tulivunja kwa awamu, tukavunja sehemu ya kwanza, tukatengeneza huku nyuma, tukanyanyua. Baada ya kunyanyua ndo tukaendelea kurekebisha marekebisho, tukafunika. Kwa hiyo tulikuwa tuna mama lakini ndani ya jengo hilo hatukutoka nje ya jengo.
Nikupongeze sana mzee wa kanisa, lakini pia nipate neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV. Nafahamu kwenye ujenzi kuna changamoto nyingi, lakini nyinyi kama wazee mmeweza kusimamia na hili jambo limeweza kwenda vizuri. Anayekutazama unamwambiaje yule ambaye naye yuko kwenye mchakato kama huu anajenga lakini hajamaliza? Karibu.
Asante. Kwanza niwashukuru kabisa watu wa NYTV kwa kuweza kuturuhusu kuweza kuyatoa mawazo yetu ili na watu wengine pia wakaweza kufahamu kwamba namna gani tunaweza tukajenga. Kitu kikubwa zaidi ni kumwamini Mungu, kumtanguliza Mungu. Hakuna ujuzi ambao mtu anaweza akauelezea namna ya kupata pesa. Ni ile namna ambayo tunamwamini Mungu, kumuomba Mungu, lakini pia kushirikiana kwa pamoja na washirika na kuwa waaminifu. Mnapokusanya fedha za michango yoyote, ule mchango katumike kwa kazi husika. Unapokwenda nje ya kazi husika, basi lile jambo huwa linawavunja watu moyo na kufanya majengo mengi ya makanisa yasiendelee mbele. Hilo ndio jambo la msingi.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Violet Alexander Benedicto.
Ni mshirika wa kanisa hili?
Ndio.
Umeokokea hapa au ulihamia?
Nimehamia.
Umehamia mwaka gani?
Nimehamia mwaka juzi.
Wakati wanaanza kubomoa kujenga kanisa ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ushiriki wako ulikuwaje?
Ulikuwepo, nilikuwa najitahidi kwa kile ambacho ninakipata kuweza kumtumikia Mungu kama ilivyo.
Nimeona wewe umekuwa miongoni mwa wale ambao wamepokea cheti cha ni cha kukutambua kwa kila ambacho ulikabidhiwa kuweza kufanya vizuri. Ulikuwa umesimamia kitengo gani?
Mimi ni katibu na nilikuwepo na kusanya pesa na kuweza kuhamasisha watu kwa ajili ya kutoa michango yao ya ujenzi ili tuweze kukamilisha hili jengo na nia tuliokuwa tumejiwekea.
Okay, nikupongeze sana kwa sana, nafahamu kwamba kusimamia pesa ni kazi nzito na ngumu mno. Umejisikiaje mchungaji alipotambua nafasi yako na uaminifu wako ambao umeonyesha katika kusimamia hilo jambo?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana na pia imenipa moyo kwamba niendelee kutumika zaidi na zaidi.
Wako wengi wanaokutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV. Wengine si waaminifu katika hili. Kama dada, kama binti, unawaambiaje?
Na washauri kuwa wawe waaminifu, maana kuwa uaminifu ni kitu kikubwa sana, si kwa binadamu tu, hata kwa Mungu pia ni nzuri yani.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Tukutambue kwa majina na tufahamu nafasi yako katika hili kanisa, wewe ni nani na unasimamia nini?
Asante, mimi naitwa Benedict Andrea na katika kanisa hili mimi ni mzee wa kanisa.
Una muda gani katika hili kanisa?
Kwa maana ya hapa Morogoro, huu ni mwaka wangu wa 5.
Huu ni mwaka wa 5. Wakati wanaanza uvunja kanisa ulikuwepo?
Ndio.
Changamoto zipi mlizipitia wakati mnavunja kanisa?
Changamoto kama kawaida zinakuwepo, lakini hasa naweza kusema kwa sababu ulikuwa ni wakati tulianza kuvunja kanisa, wakati kulikuwa na corona. Lakini sisi tuliendelea kumwabudu Mungu na kumtukuza. Hatukujali habari ya corona, tulijua Mungu ndiye anayetuvusha mambo yote. Na kwa hivyo tulivunja. Kwa hiyo naweza kusema changamoto ilikuwa ni wale wanaotutazama, labda kwamba hawa watu wanavunja wakati hali iko hivi, lakini sisi tulimpa Mungu matumaini, tukiamini ya kuwa Mungu ndiye anayetenda. Yeye aliyeponya Israeli ndiye anayetuponya na sisi. Lakini pia tulikumbuka namna ambavyo Sulemani alitembea kwenye ahadi yake ya kujenga nyumba ambayo ilikuwa imeahidiwa ijengwe na mfalme Daudi babake, na akatembea kwenye ahadi ya kuijenga. Na kwa sababu mchungaji wetu tayari kuwa na ahadi ya kuijenga nyumba, ili kutembea katika maono ya ujenzi, sisi kama wazee, kama baraza la wazee wa kanisa hili, hatukuona kwa nini tusimuunge mkono, kuhakikisha kwamba tunasimamia kila neno na kila hatua ambayo ilikuwa ikifanyika kama viongozi, kwanza kujitoa sisi wenyewe, lakini pia kuwahamasisha washirika wengine ili wajue kwa nini tunaenda kujenga nyumba ya Bwana kwa wakati huu.
Naitwa Alexander Benedicto Ndaikiza, ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na mdhibiti wa mapato ya kanisa.
Swali dogo kwako. Leo nimeona unapokea cheti. Sijajua kile cheti ilikuwa ni cheti cha nini.
Kile cheti ni cha heshima kwamba umeongoza watu vyema kufikisha ujenzi huu mahali hapa, bali si kwa nguvu zangu, bali kwa uwezo wa Mungu tu. Ilikuwa tu kiongozi.
Nikupongeze sana, hongera sana.
Asante sana.
Umejisikiaje mchungaji kutambua nafasi aliyokukabidhi na ukaifanya kwa uaminifu, ukaona unaitwa na kupewa heshima hii? Umejisikiaje?
Kweli ni faraja mbele za Mungu kupata kibali mbele ya watu wake kuweza kuongoza vyema. Kumbukwe ni watu wachache unaweza kujitoa kwa ajili ya Mungu na Mungu na mtu akatambua mchango wake. Kwa hiyo ni heshima ya kipekee kwamba nawashukuru wote na mshukuru pia Mungu na mchungaji na baraza la wazee walioamua kwamba tutunukie cheti hiki.
Kupitia cheti ambacho umekipokea, wako wengi ambao wanakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV. Nini neno lako unawaambia wanapokabidhiwa majukumu wafanyeje? Karibu.
Ninachoweza kuwaomba na kuwasihi watu wa Mungu na watu wote duniani kwamba unapopewa kazi ya Mungu usifanye kwa ulegevu. Maana tutalipwa taji baada ya hii kazi. Tupo duniani kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu ametuumba kwa kusudi lake ili tuyafanye mapenzi yake. Na kusimamia ujenzi mmoja ya majukumu ya Mungu kwamba tuwe na kanisa zuri la watu wake kumsifu Mungu katika marehemu sahihi na salama sana.
Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu akubariki.
Watazamaji wetu wa NYTV, tuko katika kanisa la FPCT Morogoro na nyuma yangu ni Praise Team ya kanisa hili, nao wameshiriki katika ufunguzi wa kanisa hili. Tutakwenda kuongea na kiongozi wao, wanajisikiaje, wanazungumziaje tukio hili. Bwana asifiwe.
Amina sana mtumishi.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaac Joshua.
Nyuma yako kuna kundi kubwa, sijui ni watu gani, tungependa kuwafahamu.
Hawa ni vijana wa hapa kanisani. Mimi naongea hapa ni mratibu wa idara ya vijana hapa kanisani. Kwa hiyo hawa ni vijana wangu.
Niwapongeze sana kwa ufunguzi wa kanisa hili. Nyinyi kama vijana mmeshirikije?
Kwa kweli kama vijana tumeshiriki sana kwa kiasi kikubwa. Kwanza tumetoa michango katika kufanikisha swala hili, lakini pia tumetumia nguvu zetu na akili zetu kwa kila kitu ambacho tulitakiwa kufanya, tulifanya kuhakikisha kwamba shughuli hii inafika hapa ilipofika leo.
Niwapongeze sana katika hilo.
Amina sana.
Nyuma yako umesema kwamba ni waimbaji. Ni praise team au ni kwaya?
Hapa ni praise team tumechanganyikana, lakini pia na wanakwaya pia wamo.
Wako wanaowatazama kupitia channel yetu ya NYTV. Tupate sauti zenu original kuliko kutumia vyombo. Karibu.
Asante sana. Roho yangu na ikuimbie, sisi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie, sisi wewe Bwana ulivyo.
Hongereni sana jamani.
Amen.
Mwambiaje mchungaji wenu? Maana naambiwa kwamba hakuwepo miaka 3 wakati mnajenga, alikuwa chuoni. Alivyorudi kuna chochote mlifanya kwa ajili yake?
Ya, tumefanya kwa ajili yake, na wakati pia yuko chuoni pia tulifanya, na tunaahidi pia kwamba tutaendelea kufanya. Zaidi ya yote tunampenda na tunamwahidi ushirikiano katika kuendelea kumtumikia Mungu.
Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Kwa wanaowatazama ziko praise team katika makanisa mengine, siri gani mnayo mnaweza kuambia wale?
Sisi praise team yetu siri tulionayo kubwa ni Mungu tu peke yake. Kwenye madhabahu yetu hapa kuna neno limeandikwa kwamba tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa siri iliyopo kwenye praise yetu sisi ni nguvu za nani? Za Mungu. Kwamba tunapoimba tunataka namba moja uwepo wa Mungu katikati yetu. Hiyo ndio namba moja.
Mungu awabariki sana.
Amina sana.